Mwijaku kumtishia Mwambino. E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Naki, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Locadi Creatives ili kuweza kupata stories hizi na nyingine nyingi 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 nyingi. Bwana, moja kati ya story ambayo ina take headline hivi sasa, inachukua tamu kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Twitter ni issue nzima inayomhusu Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Baba Levo. Sasa Mwijaku amemtishia Mwambino kama anakataa aseme Suu atoe ushahidi kuwa ni yeye ndiye anayemtuma Baba Levo kumsimanga Mbosso kupitia kazi ya Power, kwa sababu yamezuka mengi baada ya kazi hiyo kufanya vizuri na Baba Levo kuthibitisha kupitia video kuwa Diamond alishiriki kwa 99%. Mwijaku anasemaje? Mwijaku anasema hivi, acha kujihami Mwambino na kujua umemtuma Mapua na ushahidi ninao. Sema Suu ni uweke hadharani. Wakati unampigia simu kijana wako nilikuwa naye. Acha kutufanya sie mafara wewe. Afa kaweka hashtag ushahidi, hashtag upo, hashtag usijikune, hashtag nitakuaibisha, hashtag teama, hashtag haijifichi. Imeandikwa na Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram. Sasa Diamond Platnumz Mapua ni nani? Mwambino ni nani? Mara nyingi sana imekuwa ikitumika hii Mwambino badala ya Diamond, lakini pia imekuwa ikitumika Mapua badala ya Baba Levo. Hii imekaa kisheria zaidi kusema mtu hata ukimpeleka mahakamani wapi yeye atasema alisema Mwambino, lakini sisi huku kwenye jamii kwenye story, huku kwenye story huku mitaani tunajua Mwambino kama mtu fulani, Lukuga kama mtu fulani, Mapua kama mtu fulani na kichwa mviringo kama mtu fulani. Ndio huku kwenye jamii sisi tunavyojua, mtu akitaja Lukuga tunajua mtu fulani, akitaja Mwambino tunajua ni mtu fulani, akitaja Mapua kichwa mviringo tunajua ni nani. Sasa nataka hapo chini uniambie, ni Mwijaku ameamua kupita na upepo tu au ana ukweli wowote kwenye hili sakata hicho anachokisema? Chao. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata stories hizi na nyingine nyingi.